Yeah. Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet na unamuona yuko Tale, unamuona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business.
Swali jingine.
Makonde. Kwanza hongera.
Asante.
Umesema kwamba hii ni biashara mpaka mmekubaliana tafsiri yake, kwa maana ya tayari mmefikiana sehemu pazuri. Unahisi Wasafi Betting wameshindwa kukupa ofa ambayo PM Betting wamekupa?
Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point. Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Yes.
Jamani, mwingine mwenye swali?
Rayvanny, influencers wengi ambao huwa wanasukuma products tofauti, tunaonaga kwamba wana ukaribu fulani kwenye lifestyle yao, kitu ambacho wanafanya wanakisukuma. Hivyo wewe kwenye mambo ya hatuja kuonaga sana kwenye mambo ya soka, ama ni kitu ambacho pengine in the future ungependa kuingia?
Yeah. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri halihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukafanya kitu pamoja. You got my point. Yes.
Waandishi maswali, tumeishiwa maswali, tumruhusu aondoke. Haya, kuna mmoja hapa ana swali.
Naitwa Sky, natokea Maximum TV. Rayvanny, kuna deals nyingi mwenyewe ushawahi kukiri kwamba ulishazikataa, zinakuja katika management lakini unazikataa. Nataka kujua nini special kwa PMBet mpaka ukaweza kukubali kuchukua hii deal.
Kama nilivyokuambia mwanzo, PMBet ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana. Mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go na ndio maana ikafanyika.
Zungumziwa kuwepo kwa Rayvanny tournament, tutegemea hapo hiyo tournament itahusika kwenye michezo kwa maana ya ligi ama gani?
Kutakuwa na Rayvanny tournament, lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri ukakaa na page yangu kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo, lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote kwa sababu PMBet tunakuja na vitu vingi sana.
Hapa kidogo. Wala wazungumzia hapo ulikuwa unasema kwamba mlikuwa kidogo katika mvutano wa kuto kufikia mwafaka na hao jamaa, lakini sasa imekuja imefikia mwafaka. Na huu mwafaka tunaona umetoka Dubai tu moja kwa moja press. Inawezekana ikawa show ya Dubai labda pengine imekuongezea nguvu ya kuaminisha jamaa kwamba inawezekana ikafanyika kitu kikubwa kwao.
No, hata kabla sijatoka Dubai tulikuwa tushafika sehemu nzuri. Lakini baada ya kutoka Dubai, na ilitakiwa nifanyike kabla sijaenda Dubai, sio? Ilikuwa nifanye kabla sijaenda Dubai. Nafikiri ni ile support ambayo tunapata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau ambao mnatusupport. Makampuni na watu wanaona kwamba hawa vijana wana influence ya kuweza tunaweza tukafanya nao kitu. Kwa hiyo sio tu show ya Dubai.
Ni uchanganye show zote, matukio yote, nyimbo zote, vitu vyote. Kwa vyote kwa pamoja vinakupa ile value ya watu kuweza kufanya kazi na wewe. So sio show tu ya Dubai eti kwa sababu kapanda Dubai tufanye naye. No, no, no. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Tuongezee kidogo tu hapo hapo, kwa sababu inawezekana tusikupate tena kiurahisi.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukatuelezea au kutoa siri yoyote kuhusiana na hii safari yako ya kwenda Dubai? Tukio zima la kule tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana. Unanielewa bwana? Umeenda nchi nyingi sana. Kipi special ambacho kimepatikana kule Dubai kwa Rayvanny baada ya kurejea pia Tanzania?
Special kwanza kinakuwaga hela cha kwanza. Lakini kikubwa ni kuongeza wigo na kuongeza fan base na kuzidi kuitangaza nchi pia na sanaa yetu, kwa sababu sisi tunafanya mziki, lakini kuna wadogo zetu ambao tunawa inspire, ambao naamini mbele watakuja kuwa kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa lazima kutengeneza njia kama ambavyo kaka zetu alitutengenezea sisi njia. Tunapoenda kutangaza sanaa Dubai, umeenda Budapest, umeenda Marekani, unapoitangaza Tanzania unawapa watu awareness na sanaa ya nyumbani kwetu. Maana yake unafungua milango ya watu wengine kuonekana pia. Kwa sababu kama mwanzo ilivyokuwa kwenda international, walikuwa wakina Brother AY, wakina CP, wakafungua njia, wakaingia kina Diamond, wakina Diamond wamefungua njia, ndo tunaingia sisi, kina Harmonize, you got my point. Kwa hiyo kule lengo kubwa ni kutangaza sanaa yetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye kila kitu ambacho nilikuwa nakipigania vimekuwa vingi vinafanikiwa. Nawapa kazi, wanapenda, wananipa kazi, napenda, tunafanya. Na sio hao tu, nafanya kazi nyingi sana international. Na mimi nishafanya interview nyingi mwanzo, nikasema plani yangu mimi sio niimbe mziki kwa ajili ya nyumbani tu au East Africa tu. Nataka niimbe mziki kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu mziki ni universal language. Ni kitu ambacho hata kama mtu haelewi unaimba nini, anapenda kile anachokisikia. That's what I believe. Na ndio maana mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana wa nchi nyingi ambazo watu hata hawafuatilii. Mtu anaweza kujua kuna underground lakini anahiti sana huko kwao. Kwa mimi ni mtu ambaye nimekuwa naangalia masoko tofauti na kiukweli inanisaidia kwa sababu imeniongeza mashabiki sehemu nyingi sana duniani.
Aim ya hii event ni kuja kumtambulisha balozi wetu katika kampuni yetu ya PMBet, kampuni ya michezo ya kubashiri Tanzania, ambayo imekuwepo kwa takriban zaidi ya miaka 8 kwenye shughuli hizi, lakini sasa hivi kwenye swala zima la kutanua wigo, tumeona tufanye kazi na watu kama hawa. Kwa hivyo kabla sijaendelea, ningependa, najua wengi mtakuwa mnataka kufahamu PMBet ni nini, PMBet inafanya kazi gani. Basi ningependa kumkaribisha mkurugenzi wetu wa PMBet aweze kuongea machache, labda tukapata kujua kidogo kuhusiana na PMBet ilipotoka, ilipo na inapoelekea. Karibu sana mkurugenzi.
Asante. Asante sana. Habari za asubuhi jamani. Asanteni kwa ujio wenu. Kama alivyotangulia kusema Mr. Trace, mimi ni mmoja wa wakurugenzi katika kampuni ya PMBet. Kwa majina yangu naitwa Morris Odhiambo Meshak. Kampuni hii kwa ufupi sana imesajiliwa tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2013. Kwa hiyo tumekuwepo kwenye operation takriban miaka 8 kama alivyosema, kwa mafanikio makubwa sana, ambapo siku ya leo ni moja miongoni mwa mafanikio nyingine ambayo tunaonyesha leo kwa kujiunga na msanii wetu mkubwa Tanzania hapa kama mnavyomfahamu Rayvanny kuwa balozi wa PMBet. Kwa hiyo mafanikio ambayo tunayo, kampuni ilianza kwa takriban wafanyakazi kama 8, mgeni akiwa ni mmoja, 7 wakiwa ni Watanzania. Sasa hivi kampuni ina mafanikio makubwa, inaajiri watu takriban 800 ambao wengi wao ni Watanzania. Kwa mafanikio makubwa vile vile kampuni imepiga hatua kubwa tu kwa kugawa zawadi nyingi. Tumekuwa na promotion mbalimbali za kugawa zawadi, simu nyingi sana, ikiwemo na watu kushinda pesa taslim ambazo pia Imeweza kusaidia watu katika maisha ya kawaida. Vile vile mafanikio mengine ambayo tunajivunia sisi kama PMBet, kampuni imekuwa ikilipa kodi kubwa sana ambayo imesaidia katika ujenzi wa taifa letu. Kama mnavyojua, baada ya kampuni kusajiliwa, kinachofuata ni lazima ifanye utaratibu zote za kinchi kwa kulipa kodi, na iko under registered, tunasimamiwa na Gaming Board, bodi ya bahati nasibu Tanzania, kama mnavyoijua ndio inayosimamia biashara hii ya bahati nasibu. Baada ya kusema hayo, nina furaha kubwa sana ndugu waandishi kuona nyie wote kuhudhuria katika hafla hii ya kumtambulisha balozi wetu, msanii wetu mkubwa Bwana Rayvanny. Karibu sana mheshimiwa.